Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya, ni Alhamisi nyingine hii hapa nzuri mpenzi mtazamaji ya tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2018 tunakutana tena mpenzi mtazamaji katika nafasi nzuri kabisa hii hapa ya Damka na Magazeti mpenzi mtazamaji, na imani umeamka salama. Moja kwa moja nianze kukuletea vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Moja kwa moja nianze na gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakuambia onyo la mwisho la JPM ni kutokana na shule kuendelea kuchangisha wazazi michango licha ya kukataza tangu mwaka jana. Mawaziri wacharuka kutuma salamu kwa wakurugenzi na maofisa wa elimu. Alafu kwa juu hapo nakwambia Trump ana akili timamu, daktari asema baada ya kumfanyia vipimo. Chadema bado kuamua Kinondoni, Mtulia rasmi kugombea ubunge. Na kwa chini hapo nakwambia TUCTA, serikali inatafakari malipo kwa waliotimuliwa kwa vyeti feki. Alafu pia nakwambia Facebook ya wachongea waliotumiana video za ngono. Alafu kisha nakwambia pombolea pasua kichwa Mbeya. Pia nakwambia ruti mpya za daladala zaanzishwa. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji, tukiligeuza katika upande wake wa nyuma. Upande wake wa nyuma nakwambia Simba Singida United ni vita vya Pro 12 uwanjani. Alafu nakwambia sababu ya Yanga kushindwa kuifunga Mwadui ni hizi hapa. Ni moja kwa moja hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji. Sasa tukamate gazeti jingine ile hapa la Raia. Raia Tanzania wenyewe wanakuambia asili ya Chadema Lowassa yafichuka, pata mpango mzima ulivyosukwa kumuona Rais Ikulu. Afu kwa juu hapo nakwambia Rais Magufuli ataka wanaotoza michango shuleni kuchukuliwa hatua. Tibaijuka awaibukia polisi mavazi mafupi. Afu pia anakuambia wabunge hawa hatarini kutorudi tena Dar es Salaam 2020. Hilo mpenzi mtazamaji ni gazeti la Raia Tanzania. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji tukiligeuza hapo Raia Tanzania hapo anakuambia kwamba Ndemla anukia Yanga. Afu pia anakuambia Tambwe atoboa siri kinachoitafuna Yanga, Simba isiadhibiwe kwa nguvu ya pesa. Hilo ni gazeti la Raia Tanzania mpenzi mtazamaji, katika upande wake wa michezo. Moja kwa moja nikamate Nipashe ili hapo anakuambia JPM apige stop michango shuleni. Alafu anakuambia bunge kukagua mradi wa Mlimani City leo. Alafu anakuambia mabasi 400 yafungwa ving'amuzi katika ving'amuzi mwendo. Alafu pia anakuambia madereva wanaokiuka sheria barabarani sasa kubanwa zaidi. Alafu anakuambia hatima mafao vyeti feki ya iva. Hilo ni gazeti la Nipashe. Tukiligeuza upande wake wa nyuma na kuambia ukweli, Mfaransa wa Simba huu hapa. Hatima ya D Juma nayo yajulikana, akivaa Singida leo. Yanga sasa wa mtaa wa tano. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Nipashe. Na moja kwa moja nikamate gazeti jingine la Uhuru ili hapo anakuambia JPM anawatoza michango, wanaotoza michango ya shule wachukuliwa hatua. Kortini kwa kupeperusha bendera ya Tanzania. Alafu hapa chini wanakuambia hatima wanaoendelea kuzini kwa vyeti feki Machi. Umeona? Alafu hapa nakwambia madudu mazito yaibuliwa posta, wafanyakazi watumia viwanja vya shirika na kujenga nyumba za kuishi, akaunti za funguliwa holela, fedha zaishia mifukoni mwa vigogo. Hilo ni Uhuru. Tukigeuza upande wake wa nyuma hapa nakwambia Simba Singida United bonge la mechi leo. Alafu nakwambia mawakili wa Masugange kuonywa. Alafu Ronaldinho atundika Daluga. Yanga ya chechemea ligi kuu. Hilo ni gazeti la Uhuru. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine ile hapa la Rai. Gazeti la Rai wanakuambia Chadema ya malizana na Lowassa, Dr. Mashinji ataka CCM iendelee ushawishini. Alafu anakuambia James Lembeli situmiki ipasavyo. Alafu Magufuli awaonya vijana. Tukiligeuza katika upande wake wa nyuma wanakuambia mapinduzi kurejea kombe la Muungano. Hilo ni gazeti la Rai. Na moja kwa moja nikamate gazeti la Mtanzania. Mtanzania wenyewe anakuambia JPM ole wao, apiga marufuku michango ya shule za serikali, aweka rehani ajira za MRC, DC, wakurugenzi na wakuu wa shule.
Alafu pia nakwambia Profesa Ndalichako aagiza wazazi waliolipishwa michango warejeshiwe fedha zao. Alafu nakwambia wenye vyeti feki hatima yao kujulikana Aprili. Alafu juu wanakwambia madudu lukuki yabainika shirika la posta. Nyumba ya katibu wa UVCCM Iringa yachomwa moto. Hilo Mtanzania tukiligeuza katika upande wake wa nyuma hapa nakwambia Simba Singida United pressure juu, Yanga yashikwa na Mwadui yalazimishwa suluhu. Alafu juu wanakwambia Kim na Kanye West wapata mtoto wa kupandikiza. Umeona mpenzi mtazamaji. Sasa moja kwa moja nikuletee gazeti hili hapa la michezo, ni gazeti la Bingwa hili hapo anakuambia kocha mpya Simba nina uzoefu na soka la Afrika, afanya kikao kizito na viongozi wa wekundu wa Msimbazi kushuhudia kikosi chake kikivaa Singida United leo Taifa. Alafu hapo anakuambia Okwi Boko kupigwa bei. Hilo ni Bingwa. Tukiligeuza katika upande wake wa nyuma, Bingwa anakuambia yupo sana Mourinho kusaini miaka 5 Man United. Hilo ni gazeti la Bingwa mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamata huyu hapa ni Mwana Spoti. Mwana Spoti anakuambia dili jipya Yanga kumbe lipo hivi. Waifunika hadi Simba, Mwadui ya komaa Uhuru. Alafu hapa anakuambia Kiberenge URA cha karibia Yanga. Alafu juu hapa anakuambia Okwi Boko wapewa timu. Hilo ni Mwana Spoti mpenzi mtazamaji. Sasa nikamate gazeti la Udaku hili hapa na hili ni gazeti la Amani. Amani wenyewe wanakuambia balaa la picha za utupu Bongo mastaa wafanyio mafia. Alafu juu anakuambia Woya adaiwa kunasa ujauzito ajificha kwa Masogange. Alafu anakuambia wafanyika katika maeneo matatu. Amani lina ripoti nzito. Mpenzi mtazamaji, tukiligeuza gazeti hili hapo la Amani wanakuambia majambazi waiba jirani na kituo cha polisi. Mzee Abduli amuonya Tunda kwa Zari pamoja na Mobeto. Afu nakwambia inasikitisha mtoto afia akisimani kisa juisi. Mtoto afia kisimani, mpenzi mtazamaji, kumradhi, kisa juisi. Afu mama asimulia mwanaye alivyomtoka kimaajabu. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Amani. Na ndio linatukamilishia magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia leo, siku nzuri kabisa ya tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2018, mpenzi mtazamaji, ikiwa ni Alhamisi nzuri kabisa hii hapa. Kikubwa endelea kufuatilia ukurasa wetu wa Facebook, pale tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi. Kwenye Instagram mpenzi mtazamaji tunapatikana kama Mkatavi TV, na pia usiache kusubscribe. Kuna neno jekundu hapa limeandikwa subscribe, wewe libonyeze ili hapo neno, au kama limeandikwa Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza ili hapo neno, na utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV, na utakuwa unapokea magazeti kila siku asubuhi hapa hapa katika channel yako hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakia asubuhi njema na Alhamisi njema pia.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.